Kazi hii mahususi tulioachiwa na Bwana Mungu wetu. Malengo ya mikutano hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, yalikuwa ni kufikisha ujumbe wa neno la Mungu, la kwanza; la pili, elimu ya maisha ya kaya na familia, na la tatu ni kutoa huduma mbalimbali za kijamii kwa Tanzania. Aidha, mikutano ya Injili unayoahirisha leo tarehe 4 mwezi wa 3 2017 ilianza tarehe 12 mwezi wa 2 mwaka 2017 ikifunguliwa na Mheshimiwa Anjela Mabula, naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi na mbunge wa jimbo la Ilemela. Ilikuwa ikirushwa kwa njia ya satellite kupitia channel ya Morning Star Television, Morning Star Radio na Star TV kupitia channel ya Star Religion. Napenda kutoa shukrani za pekee mno kwa mmiliki wa Star TV kwa ungwana uliopitiliza wa kuamua kuunga mkono Injili na mikutano hiyo bila malipo. Huu ni ungwana na uzalendo wa mfano, hasa ikizingatiwa kuwa hii ni television ya kibiashara. Bwana mbariki yeye na wafanyakazi wake wote. MSTV na MSR hawa ni wabia wetu wakuu katika mahubiri haya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yao na Bwana aendelee kuwatumia. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekuwa na muujiza wa pekee katikati yetu ambako wakati tulipoanza mahubiri haya vituo fulani vya redio vya watu wasiokuwa Waadventista wa Sabato waliamua kutunga mkono. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitoe shukrani kwao kwa kutaja vituo hivi: Sachita kilichoko kule Tarime, Lori ya FM na Ice FM cha Makambako Njombe. Bwana awabariki na kuwatia nguvu za pekee. Mgeni rasmi, japokuwa lengo la awali lilikuwa ni kuyafikia mahubiri haya ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini ujio na ushirika wa Hope Channel, Mheshimiwa mgeni rasmi, tutoe taarifa kwamba baada ya kutoka hapa tutatembelea tu sehemu ya mitambo yetu ujionee sehemu ya Arena ya Sema. Hope International walipokuja, ambaye Hope International inamilikiwa na kanisa hili duniani, umetuwezesha kufika kila kona ya dunia. Katika hili kuna watu waliobatizwa katika nchi za Djibouti na kwingineko kupitia mahubiri haya. Mgeni rasmi, mafanikio katika mikutano hii ni pamoja na kuwafikia wananchi wengi zaidi kuliko tulivyopanga. Kama nilivyosema, tulipanga tu kufikia Tanzania, lakini sasa dunia nzima inatusikia. Mheshimiwa mgeni rasmi, hadi kufikia jana jioni, naomba mnisikize vizuri hapa. Hadi kufikia jana jioni, jumla ya waumini wapya 8,454. Ngoja kwanza nirudie vizuri. Hadi kufikia jana Ijumaa mchana, jumla ya waumini wapya 8,454 walikuwa wamejiunga na kanisa la Waadventista wa Sabato kwa njia ya ubatizo kutoka majimbo mawili tu ambayo ni Mara Conference na South Nyanza Conference. Na leo mchana wafungwa 24 kutoka gereza la Ruanda Mbeya wamebatizwa, na Zanzibar watu 51 wamebatizwa pia. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekuwa na huduma za utabibu katika eneo hili chini ya mkurugenzi wetu wa tiba Dr. Baranga Makinga na klabu ya ATAPE ya madaktari katika jiji la Mwanza chini ya mkuu wa idara ya afya ya ATAPE Dr. Genge. Katika jumla ya watu waliohudhuria, watu 4298 walihudumiwa na jumla ya shilingi milioni 3,288,000 zitumika. Nichukue nafasi hii kuzipongeza famasi za Magila, Mbita, Iloga, Mwela, Nice na wengine wote waliotupatia madawa na vifaa tiba bure. Bwana wabariki na wazidishie. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekuwa na mambo mengi tuliyofanya na mengine nitaacha kwa sababu umeyasoma katika sehemu fulani. Tunapenda kwa dhati kabisa kuipongeza serikali yetu ya awamu ya 5 kwa nia yake ya dhati ya kudhamiria Tanzania kuwa wachapakazi na sio ombaomba, yani watu wafanye kazi kama agizo la Mungu lilivyo katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 8, siku sitafanya kazi, na pia katika Wathesalonike 3 mstari wa 10, asiyefanya kazi na sile. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wanataaluma na wajasiriamali wa Adventista wa Sabato pamoja na kanisa la Mabatini Kwa ujumla wake tunaunga mkono 100% swala la kupambana, 100% swala la kupambana na madawa ya kulevya, kwani tunajua athari yake ilivyo kubwa katika jamii yetu. Kupitia kusanyiko hili Tunapenda kupongeza na kutamka wazi kuwa kanisa la Waadventista wa Sabato aliungi mkono uuzaji au utumiaji wa madawa ya kulevya, kwani kanisa linaamini kuwa miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, kwani Mungu ameahidi dhahiri kuwa wanaoliharibu na kulichafua hekalu lake, miili yetu, hivyo kando ya kufikiri kuwa wako salama kwa kujificha mbele ya serikali, watu hawa hawako salama machoni pa Mungu wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninapokaribia mwisho, naomba niwasimamishe tu watambue Pastor Mbaga na Pastor Semba. Naomba tu wasogee tu hapa watambue kwa namna fulani tu kwa upendeleo mkubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, watu hao bila watu hawa, Mheshimiwa mgeni rasmi, tusingekuwa huenda na sababu ya kumshukuru Mungu wetu siku ya leo. Wamemtumikia Bwana kwa siku hizi 21 bila kuchoka, wakiwa wameacha familia zao Dodoma na Arusha. Mwaka jana, naomba mnisikilize vizuri, na Mbaga naomba usikilize vizuri. Mwaka jana, Mheshimiwa mgeni rasmi, niliwapatia hawa watu, yeye pamoja na Pastor Singo, jina fulani, nikiwaita kwamba wao walikuwa the twins of Israel. Sikumuuliza mtu wala sikumuomba mtu ushauri wakati nawapa hilo jina, na bahati nzuri walikubali. Leo mwaka huu pia sijamuuliza mtu kuwatafutia jina na kuwapa jina, nami watalikubali. Wao nimewapatia jina moja, wajenzi wa ukuta uliobomoka, Ezra utumwani. Sasa mtajua namna ya kuigawana. Wajenzi wa ukuta uliobomoka, Ezra utumwani. Anajua Bwana wabariki. Naomba tu sasa mrudi. Askofu wa jimbo hili Pastor Butoke na ofisi yetu ya jimbo tunawashukuru sana kwa ungwana huu mkubwa hadi kufikia leo. Kanisa la Mabatini, Bwana watunze na kuwamilikisha ufalme wake ajapo mara ya pili. Watanzania wote Bwana walinde na kuwatunza. Viongozi wetu wakubwa na wakuu katika majimbo yote makuu ya kusini na kaskazini, Pastor Lekundayo na Pastor Marekana, Bwana wamilikisha ufalme wake pamoja na viongozi wote wanaoshiriki katika ofisi yetu. Kwa mkoa wa Mwanza, rafiki yetu Mongela, Bwana mtunze kwa namna pekee pamoja na kamati yake yote ya ulinzi na usalama. Senior Citizen, Mheshimiwa mkuu wa mkoa ndilo jina lake hilo, Senior Citizen. Usitafute tu kujua maana yake, lazima utaijua tu baadaye. Senior Citizen Maki Biamba pamoja na kamati yote, Bwana akubariki. Maana sisi tuna msemo mmoja usemao, serikali inaposema hapa kazi tu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna usemo mmoja tu mzuri sana chini yake usemao hapa ni injili tu, share the gospel at the working and the walking places. Mheshimiwa mgeni rasmi, kijana wa Kitanzania aliyelelewa katika maadili ya kanisa hili, asiyeona aibu kumtamka Mungu wetu kwa jina lake, anayeona fursa za maendeleo hata pale wengine wasipoziona, mnyenyekevu sana na muungwana wa moyo. Tunakushukuru sana sana kwa moyo wako wa upendo wa Kitanzania, bila kujali itikadi za kidini, kuja kushirikiana nasi. Nikusihi tu kwa neema ya Mungu, kiongozi wetu mkuu miongoni mwa waliopo atakapokuja kukusimamisha, kukuomba kuongea na wao watu, kwa neema ya Mungu tunaomba usimame. Atakapokuambia kuja, uje ongee na watu hawa. Mungu akubariki.
Kwa niaba ya kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania, kwa niaba ya kiongozi wetu mkuu wa kazi Jimbo Kuu la Kaskazini mwa Tanzania, Dr. na Mchungaji Godwin Lekundayo, ningependa kusema maneno haya machache kabla ya kukunyanyua mgeni wetu rasmi kuja kusema machache na umma wa Waadventista wa Sabato na pia kufunga mahubiri haya.
Tunapenda kwa moyo wa dhati, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka, kusema kwamba ushirikiano tunaouona, upendo tunaouona kutoka kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutoa uhuru wa madhehebu mbalimbali za dini, kuwa na uhuru wa kuabudu na kuwa na siku zao za ibada, ni jambo la pekee sana la kushukuru kwamba nchi yetu na uongozi wake unajali watu na imani zao. Na jioni ya leo niseme tu kwamba katika kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania na Jimbo Kuu la Kaskazini, kila siku ya Jumatatu tunamwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na naamini katika majimbo yetu mane wana ratiba katika juma kumwombea kiongozi wetu wa taifa ambaye anafanya kazi kwa namna ya pekee, kwa namna ambayo inavutia kila Mtanzania kumsikiliza na kumwombea hata katika majumba yetu. Na mbili, niseme tumesikia kazi unayoifanya pamoja na kuitikia mikutano yetu. Tunajua umeendelea kuwatia moyo vijana katika mkoa wa Simiyu, ukiwaunga mkono wale wanaoibua vitu mbalimbali vya kuwasaidia kupata ajira na kuajiri wengine. Tunafahamu yanayoendelea Simiyu na tunakutia moyo. Tunajua wewe ni mkuu wa mkoa kijana ambaye ni shujaa, umeamua kufanya kazi kwa umahiri wa pekee. Na nisije nikasahau pia kushukuru uongozi wa mkoa wa Mwanza ambao nao unafanya kazi pamoja na jimbo letu la Kusini mwa Nyanza kwa namna ya pekee kwa ajili ya kuhakikisha kazi ya kulijenga taifa hili inaendelea vizuri, na pia kutoa maeneo mbalimbali, viwanja, na pia kushirikiana na kanisa letu kufanya huduma kwa jamii. Sasa baada ya kusema haya, nitamke tu mbele zako kwamba umeelezwa waliokuwa wamebatizwa mpaka jana, waliokuwa wamejitoa kujiunga na kanisa hili mpaka jana walikuwa zaidi ya 8,400 katika majimbo mawili, Nyanza Kusini na Mara. Lakini jioni hii, wakati huu naponyanyuka kuja hapa, wamefika 11,002. Na kama mnakumbuka nilitaja hapo walikuwa 10,600. Sasa nimeketi pale nikaletewa taarifa tena wameongezeka wengine mpaka 11,002. Hao wamepokea nuru hii na wamejiunga na kanisa la Mungu. Mkuu wa mkoa wa Simiyu Mheshimiwa Anthony Mtaka, umma wa Adventista uko tayari kukusikiliza. Karibu uzungumze.
Sabato njema. Sasa hata sijasikia, kumbe mko mnaitikia. Sabato njema. Baba Askofu Butoke, mwakilishi wa Baba Askofu Dr. Ndekundayo, mwakilishi wa Baba Askofu Malekana, mwenyekiti wa ATAPE, viongozi wote wa ATAPE, wachungaji wote, wainjilisti, waumini, wanahabari na watu mbalimbali ambao wako nasi katika ukumbi huu na watu wote wanaofuatilia matangazo haya. Baba Askofu, pamoja na kwamba umeniombea radhi, lakini kule mbinguni huwa hawaendi kwa niaba. Mara kote unaweza ukaenda kwa kutumwa mwakilishi. Mbinguni hakuna kwa niaba. Mimi nilipofunga ndoa yangu niliambiwa maneno mengi sana, lakini nayakumbuka ni kwamba ni lazima ninyi wawili kila mmoja amsaidie mwenzake kufika mbinguni. Sasa sikuambiwa kwamba nikishindikana mwenzangu aende kwa niaba yangu. Nilikuwa na safari ndefu kidogo, na kama alivyosema kakaangu Rabani, ni kweli. Nadhani kama nimewahi kusafiri leo nimesafiri sana. Nilikuwa Arusha, nikasafiri na gari mpaka geti la Ngorongoro, lakini baadaye nikaona huo muda nitafika hapa saa 4 usiku, ikabidi nirudi Kilimanjaro International Airport.
Nikaambiwa ndege ya kuja Mwanza inaondoka saa 3:01 peke yake. Ya Tanzania inaondoka saa 6. Mimi ndo nakaribia Arusha. Kwa hiyo ikabidi nipande, no, Fast Jet saa 6. Kwa hiyo ikabidi nipande Air Tanzania. Air Tanzania inabidi iende Zanzibar. Zanzibar Dar es Salaam. Kwa hiyo nikapanda Zanzibar, Zanzibar Dar es Salaam. Dar es Salaam nikaconnect kuja Mwanza. Kwa nini? Kwa sababu nilisema kanisa lilinipa heshima kubwa na nisingeweza kumtuma mtu kwenye jambo hili. Kwa niwaombe tu mnisamee sana. Tumekaa sana lakini tunakaa kwa ajili ya Mungu, kwa sababu wakati mwingine vingekuwa ni vikao vya harusi hata vingemalizika saa 7 usiku hewa. Sasa ya Mungu nadhani kwamba tusiwe wale wanaosema wanaweza kusoma magazeti mpaka asubuhi, lakini Biblia mistari miwili wanapata usingizi. Kwa niwaombe tu kwamba mnisamee, lakini mnadhihirisha kwamba mpo kwa ajili ya Mungu kweli. Baba Askofu, nitazungumza kwa ufupi sana, lakini naamini kwamba kwa sababu tunazungumza katika roho ya kweli, tutapata nafasi ya kufikishiana ujumbe. Nitambue uwepo wa Mheshimiwa Jaji ambaye ni mlezi wa association hii kwa utumishi wake uliotukuka ndani ya serikali. Na wakati mwingine vitu hivi unajua unamwambia tuna taasisi au tuna shule, bodi ya shule inatoa mtazamo wa watu wanaoenda ndani ya hiyo shule. Sasa kama hata pe wanaelewa na jaji ambaye utumishi wake una heshima kubwa ndani ya nchi yetu, ni vizuri sana mwenyekiti wa ATAPE na association ya wana ATAPE watafakari sana kabla hawajaishi malengo yao, kwanza wasifedheshe mlezi wao. Sasa hilo la kwanza. Lakini la pili, nishukuru kwa namna ambavyo ATAPE wamefanikisha jambo hili, organization yake, lakini na watu wema ambao pia mmewatambua, vituo vya television na redio ambavyo viliamua kurusha matangazo haya for free. Mimi kama mtu ambaye nimepewa nafasi ya kuja kufunga, na mimi nitumie nafasi hii kuwapongeza na kuwaombea kwa Mungu awabariki wote ambao kazi hii wameifanikisha kwa upendo mkubwa. Lakini niwashukuru wale wahubiri wetu ambao walisimamishwa hapa na Rabani. Mimi nilikuwa na follow kwenye YouTube kwa sababu mahubiri haya yako kwenye mitandao. Mmefanya kazi kubwa. Kama kuna ambaye hakusikia, huyu ameshindikana. Unajua kwenye mahubiri kuna watu wanapata ujazo wa glasi, kuna watu wanapata ujazo wa beseni. Unapohubiri kuna watu wanapata sawa na kisosi cha chai, lakini kuna watu wanakuwa machujio ya chai. Sasa ni lazima mtu yeyote ambaye mpata nafasi ya kusikiliza mahubiri haya kwa muda wote ajiulize, mimi nimevuna nini? Mimi ni chujio, ni beseni, ni ndoo au ni chupa ya soda? Ninyi mmevuna nini? Beseni au diaba au chujio? Sasa tofauti na siasa, siasa mtadaiana matokeo na ukisimama unadai kwenye maneno. Mambo ya Mungu matokeo yataonekana tu. Sasa tuje kwenye msingi. Jambo la kwanza ni shukuru kanisa. Mara kadhaa nimemwambia Baba Butoke kwamba kwa kazi ya kanisa hata kama ni usiku wa manane niko tayari. Mimi ni miongoni mwa wanufaika wa mchango wa kanisa hili katika elimu. Ukiona cheti changu cha form 6 kimeandikwa Suji High School. Lakini si hilo tu, leo mko hapa viongozi, kanisa hili lina heshima yake kubwa ndani ya nchi na nje ya nchi. Na waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato kwa kila walichobarikiwa na Mungu wamejenga kanisa. Bado mnabaki kuwa taswira ya taasisi ya kidini katika nchi ambayo kwa wakati wowote, nasema kwa wakati wowote, haikuwahi kuyumbishwa na mawimbi, si ndio? Hata pale ambapo wakati mwingine watu wachafu ndani ya serikali na katika siasa walipotaka kujiidentify na makanisa, bado kanisa la Waadventista wa Sabato halikukubali aibu wala fedhea ya pesa ya mtu kuja kujenga kanisa. Hiyo ni heshima ambayo Baba Butoke wafikishie viongozi wote na Watanzania wa kanisa la Waadventista wa Sabato wangeshangaa na watashangaa kama makanisa haya yalijengwa kwa majitoleo yao. Kesho miambali ya kanisa itumike kusafisha watu wachafu katika serikali, biashara na siasa. Kanisa la Waadventista wa Sabato limebaki kuwa imara wakati wote wa mawimbi. Viongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato, leo sisi ambao ni vijana, mimi na miaka 34 sasa ya kuzaliwa, unapata tabu kubwa sana. Unaona kwenye magazeti, unapokuwa kiongozi wa kanisa, mtu yeyote ambaye anaamini katika Mungu, wacha watu wamuone Mungu kupitia wewe. Lakini imefika mahali sasa tunaanza kupata shida, wakati mwingine tunaona shetani kupitia viongozi wa makanisa. Na sisi ambao ni vijana, unatafakari, unajiuliza, huyu naye ni kiongozi wa kanisa? Tulizoea huko kwenye vyama miaka hiyo, watu wakifanya mikutano ya kisiasa, viongozi wakishindwana, ndio unaona mwenyekiti anaingia chini ya meza anakimbia. Unapoona leo kwenye uso wa dunia, unafika mahali pa waumini kufungiana makanisa, wanasema hatumtaki mchungaji fulani, na mchungaji naye anaandaa timu ya kumtetea kwenye kanisa. Hiyo ni fedheha ambayo viongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato tuiepushe. Lazima wakati wote tunapopiga maombi kumuomba Mungu, zipo aibu, lakini aibu ya kuliingiza kanisa kwenye fedheha ya kidunia ni aibu kubwa. Kanisa la Waadventista wa Sabato, viongozi wake muda wote kwa kauli na kwa matendo wamebaki alama njema ya utumishi wa Mungu ndani ya kanisa na kwenye umma. Baba Butoke, mimi nakushukuru sana. Na leo ninyi mnaona kwenye ma TV, kwenye maredio, kwenye magazeti, kwenye mitandao. Wakati mwingine tunapata tabu. Hata sisi viongozi wa kiserikali mnapohitaji twende kwenye maadili. Lakini sasa unapoona viongozi wa kanisa wanapotoka hayo maadili unapata tabu kweli. Tungeomba mtusaidie mitihani. Narudia, tunapata tabu hata kwenye viongozi wa serikali, na hasa sisi vijana ambao tungetegemea tupate nafasi ya kujifunza maadili kwenye kundi lingine la uongozi ukiacha sisi watu wa serikali. Unapoona kiongozi wa kanisa au unapoona waumini au makanisa yanavurugana, na wakati mwingine hata kwa lugha, tungetegemea lugha ya unyenyekevu kutoka kwa kiongozi wa kanisa, tungetegemea lugha ya uungwana, tungetegemea wakati mwingine huku serikalini unaweza ukasema fuata anayozungumza, usifuate anayoyatenda. Lakini wapo viongozi wa makanisa unapata tabu ya kuyafuata anayozungumza na pengine anayoyatenda. Zamani wakati magazeti ya udaku yanaanza, tulizoea kusoma stori za wasanii. Lakini unaweza kushangaa leo unakuta na habari za udaku za kiongozi wa kanisa. Hii ni fedheha ambayo lazima tuseme katika kanisa hapana. Wakati fulani nilipata nafasi ya kuonana na Kurasini kwaya. Nikamwambia namna yenu ya uimbaji umekuwa kivutio kwa kila mtu. Na kwaya zote ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato, kwa nguo hizo hizo ndefu, kwa kuimba kule kule mkiwa mmesimama, mmekuwa kivutio hata kwa wasiokuwa waumini wenu. Uongo? Lakini leo wapo waimbaji wa muziki ya Injili, ukiangalia kwenye TV kama hakuna sauti unajiuliza hii ni Twanga Pepeta au ni mwimbaji? Kwa nini nasema ujumbe wangu kwenu? Ni lazima association zote za kanisa Kwaya za kanisa ziendelee kuwa kioo kwenye wakati wowote wa mabadiliko. Watanzania watarudi waseme hawa ni watu wa Mungu. Na ndio maana Ambassadors of the Christ ya Rwanda wamekuja hapa kwa Kiswahili hiki, wameimba bila kukatika viuno, wameuza CD zao kwa kila Mtanzania bila kujali dini yake. Sijui mnanielewa? Kanisa lisiogope kusimamia maadili na myaseme maneno hayo ya maadili bila kuyapepesa macho. Niwashukuru sana association hii ya kanisa, wataaluma wa kanisa na wajasiriamali wa kanisa. Huko nyuma mimi nimekaa na viongozi wengi sana. Mtazamo wa waumini wetu wakati mwingine wanadhani kuwa mchungaji ni kuwa maskini. Hata waumini wakati mwingine huko nyuma walikuwa wanapata shida kujiidentify na kuwa mtafutaji. Kwa hata ukimwona mtoto wa mchungaji akiwa anasoma Bwasi au Ikizu pale, amekaa kimaskini maskini hivi, kiunyonge unyonge, na mchungaji anajisikia vibaya hata kuendesha gari, si ndio? Taasisi ya kanisa ATAPE, mnakuja kwenye wakati sahihi ambao sasa tunahitaji tuwaambie waumini wa kanisa la Adventista wa Sabato kwamba kutafuta kilicho cha staili yako ni haki yako. Sio, mnanielewa jamani? Mungu hakutuumba tuwe maskini, si ndio? Kibaya ni kuwa tajiri kwa kuiba. ATAPE mnao role kubwa katika hili. Lakini lazima mjiulize. Napozi vitu vitatu kwa ATAPE na kwa waumini. Serikali ya awamu ya tano inapushi mabadiliko mengi ya kiuchumi. Mheshimiwa Rais muda wote amezungumza, Dr. John Pombe Magufuli. Angehitaji kuona nchi ya viwanda, angehitaji kuona Watanzania wanaenda kwenye uchumi wa kati. Lazima waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato, association yetu ya wataaluma na wajasiriamali ya ATAPE, inatumiaje nafasi hiyo katika kutransform uchumi wa waumini? Kanisa linaonaje hiyo fursa? Niliwaambia Kurasini wakati wamekuja Bariadi, miaka 30 mnaimba hata studio hamna. Ni fursa kwa ya zote hizi tulizonazo toka Muungano mpaka Mkendo, Nyasho, Sengerema, wapi? Kwani wanaenda kurekodi wapi? Hizo hela zingebaki kuwa sehemu. Kwani kuanzisha studio shilingi ngapi? ATAPE hamuhitaji kukaa na kufikiria miradi ya mabilioni. Fursa zingine ziko ndani humu humu. Fursa zingine mnatembea nazo. Ni lazima kila muumini ndani ya kanisa ajiulize ni kwa kiasi gani anachangia mchango wake ndani ya kanisa kwenda kwenye uchumi wakati kama Mtanzania. Maana mkiwa humu ndani ni waumini, mkiwa nje ni wananchi. Mkiwa benki wateja, mkiwa polisi watuhumiwa. Mtu ni mmoja tu na majina yake mengi. Tukiwa nje tunasema wananchi wajifanye matayarisho ya kwenda kwenye uchumi wa kati. Humu ndani waumini. Ukienda NMB pale ni mteja. Ukienda pale polisi mtuhumiwa. Ni kwa kiasi gani kanisa limejiandaa kutoa mchango wake mkubwa kwenye kuhakikisha kwamba waumini wetu wanaenda kwenye uchumi wa kati. Kanisa limefanya kazi kubwa kama mlivyosema kwenye risala kubwa. Mimi nimesoma shule za kanisa. Tunajenga hospitali kubwa hapa ambayo nadhani itakuwa ni baada ya Bugando, ndio the second hospital kwa Mwanza, pengine na zone hii kubwa sana. Tumefanya vizuri. Askofu Butoke kule Morogoro tumezindua miradi ya maji kwa wananchi. Tukiacha haya mambo ya huduma, ni kweli kanisa haliwezi kufanya biashara. Lakini Mheshimiwa Rais anapozungumza, jamani, hatuna sababu ya malighafi za Tanzania kwenda nje tukaetewa bidhaa. Watu ambao Mungu amewapa mafanikio ndani ya kanisa wanachukuliaje hilo?
Lakini wakati mwingine kanisa kama taasisi, maana hata huko nilionana na Askofu Butoke airport siku moja, tukaonana na muumini mmoja wa South Africa ambaye amejitolea kuchangia sehemu ya mahitaji ya hospitali inayojengwa hapa. Watu aina hiyo tunao. Kuna mmoja kwenye ATAPE, nadhani Musoma, amesema, alituuliza gharama ni shilingi ngapi, akaambiwa milioni 50, anasema nitagharamia, njoni. Watu aina hiyo tunao. Lakini sisi kule Simiyu nimekuwa nikiwaambia tunaichukua Simiyu kama nchi. Tukishachukua kama nchi tunasema sisi tunapaswa tuanze sasa kusema huku Simiyu hatutaki tuuze vitu vya Mwanza. Kwa hiyo tunasema Simiyu ni nchi, tutazalisha vya kwetu, tutaenda kuuza Mwanza kama nchi nyingine. Ni kwa kiasi gani mnasema sisi kama kanisa yapo mambo ambayo sisi tunaweza kusema miradi hii ni ya Dorcas, miradi hii ni ya Asa, miradi hii ni ya watu hawa, miradi hii ni ya watu hawa, na kesho akazalisha. Hatuna sababu ya kuwa na Dorcas maskini na wanadaiwa vikoba, anajiunga kule vikoba, anapigwa na jasho pale Mabatini, lakini huyu muumini wetu, sio? Mnanielewa vizuri? Ni lazima ATAPE kwenye transformation na kujenga uelewa, lazima mwende kwenye makundi yote haya ya kanisa, kwa sababu mitaji yote iko huko. Lakini ni chama cha wataaluma. Mimi nanunua vitabu sana vya wainjilisti wanavyotembeza kuuza. Mchungaji Malima yumo humu ndani au hayumo? Aliwahi kwenda kuuza vitabu nadhani Kongo. Malima? Hayupo hapa ndani. Yuko Mwanza hapa. Lakini wale wanaouza vitabu wainjilisti si wako humu ndani? Naona vitabu vile vyote, viangalie vile vitabu. Ni vingapi sisi tumeandika? Ni vingapi? Soma vitabu vyote vile vya afya, vya ndoa, vingapi sisi wa Tanzania tumeandika ndani ya kanisa? Vingapi tumetafsiri? Yule anayeuza ni hela, ni kwa kiasi gani tunawapata kina Ben Carson wengine ndani ya kanisa? Kwani hawapo? Hey, yupo yule dada yule afisa lishe wa mkoa wa Shinyanga anayeandika vitabu vya afya. Mariamu yule. Nadhani alikuwa ameenda Uholanzi. Yupo hapo kwani? Tunao watu wengi ndani ya kanisa. Vile vitabu ambavyo sisi tunauza ni kwa kiasi gani katika context ya nchi yetu na ndani ya kanisa tunawapata waandishi wazuri wa hivyo ambavyo tunaviuza kwa wenzetu, na sisi Kiswahili hiki hiki kesho kitafsiriwe huko ambako panahubiriwa Injili katika Kifaransa. Kwa nasema hata Pen Association ya kitaaluma tungehitaji baada ya miaka 5 viongozi ninyi wa kitaifa, tukiacha mafanikio ya ujasiriamali kwenye taaluma pia tuonyeshe Baba Buyamba na Rabani ni kwa kiasi gani wataaluma ndani ya kanisa wameleta machapisho gani, maandiko gani, hata wakati mwingine ubunifu gani wa maandiko ya kimradi, lakini maadili na dogma za kanisa. Kwa hiyo mwanzo ni mgumu, lakini mmeshafika sasa, mmegraduate. Na ndio maana sasa unaona leo hata Hope Channel wanaweza wakawapa airtime. Sasa lazima tuende kwenye transformation. Wajasiriamali wataonyesha ya kwao, lakini wataaluma ni mahali pa kusugua bongo. Naona maandiko mengi sana ya watu wa nje ndani ya kanisa. Sijayaona maandiko ya kutosha ya watu wetu wa ndani. Na tuna rasilimali za kutosha katika kuandika ndani ya kanisa. Kwa hiyo ni challenge ambayo ningehitaji wenzetu pia mtusaidie. Ifike mahali ambako hata taasisi zote za kanisa, center ya maandiko ya miradi ipo mahala. Ukienda pale hata hapo utajua tu kwamba andiko la mradi fulani. Tukiwatafuta hata kwenye website tunaona. Na vijana wetu wanaomaliza kwenye vyuo vyetu wanaona pale ni mahali ambapo nikienda na ubongo wangu mzuri naweza nikapata mahali pa kufanya kazi. Wana research, wanatafiti na kila kitu. Wanasema baada ya hospitali sasa tutengeneze kitu hiki. Kwa hiyo nasema hata pe mna role kubwa na mtapata nafasi ya kwenda kwenye associations za wataaluma kwenye nchi zingine, na pengine mmeshapata nafasi. Mtapata nafasi ya kualikwa na kualika. Yale ambayo mtayaona kwa wenzenu yafanyeni hapa.
Lakini lazima waumini wetu ndani ya kanisa, narudia, fursa zinazotangazwa na serikali. Wakati fulani niliwahi kumwambia pastor pale kwetu Bariadi, nikamwambia sisi tunazalisha shule za serikali za kata kwa kila wilaya. Ni kwa kiasi gani kanisa katika kila kata ambayo tuna shule, kanisa ina ploti? Ni kwa kiasi gani? Au tuasubiria maeneo yakishapanda milioni 50 ndio tunaenda kwenye kununua? Ni kwa kiasi gani tukiona tangazo kwenye TV, halmashauri ya mji wa Kibaha itapima viwanja, kanisa lipo pale? Aidha katika taasisi zake. Kwa hiyo ATAPE mna nafasi ya kutransform hivi vitu, na kesho waumini wetu wakaona hapa ni mahala pa kukimbilia. Mmefanya kazi kubwa mpaka hapa tulipofika, na mimi niwaambia Musoma tutakuja, na sisi Simiyu tutaleta wana ATAPE wa kwetu, tutawalipia wachache kuja, wengine watajigharimikia kuja, lakini tungehitaji tuwachukue na ninyi pale ATAPE ya Simiyu tuichukulie kama ATAPE ya nchi nzima, alafu tu transform ATAPE ya Simiyu ili ninyi mje mjifunze kwetu. Amen. Ndio tutaweza kufanya, na naamini Baba Buyamba unajua kwamba tunaweza tukafanya, kwamba sisi tunasema ATAPE Simiyu, alafu baadaye tutachukua kama ni ATAPE Tanzania. Haya nayowaambia hapa tutaanza kwa pale Simiyu, ili baada ya mkutano wenu wa Musoma tutakawaambia njooni kwetu. Siku mkifanya mnaenda kufanyia site ya mradi wa ATAPE ya Simiyu. Mara zote nimewaambia nchi yetu haina upungufu wa maneno. Tulishazungumza miaka 50. Nchi yetu haina upungufu wa maandishi. Tumeandika sana. Nchi yetu ina upungufu wa watu wa kutenda. Ndio maana sisi pale Simiyu tulisema kama ni hotuba wananchi wameshazichoka. Tukisema wazo hili ni la kufanya, tunafanya, tunaenda kuzungumza matokeo. Kwa hata sababu ya ninyi kufahamu haya mambo yote ni kwa sababu tuliwaambia wananchi hatutambrand Anthony Mtaka kama mkuu wa mkoa wa Simiyu. Tutabrandi chaki tunazozalisha, tutabrandi maziwa tunayozalisha, ili Watanzania waanze kupenda vya kwao badala ya kuimport kutoka nje. Sisi kama serikali kwenye mkoa wetu, nimewaambia ATAPE na narudia hapa nikiamini kwamba mahubiri haya yatasikilizwa na watu wengi. Tunawakaribisha kwenye mkoa kama mko tayari kutekeleza. Kama bado ni kwenye mawazo, tunafikiria, tuna mchakato, msije. Kama mnasema sisi tuko tayari kesho tuje tufunge greenhouse, tunakwambia ukifunga greenhouse maana yake unakaribisha watu kupenda kulima nyanya. Weka plant ya kutengeneza tomato sauce ya Bariadi. Tutakupa kiwanja bure, tutakupelekea maji bure, tutakupelekea umeme bure na barabara bure. Mkihitaji mchakato, Tanzania ina mikoa 30, nendeni kwenye zile 29, mkimaliza mje kwetu. Kwa ATAPE nimewapa free for free. Nimewaambia ofisini kwangu, nimewaambia kwenye mkutano mlionialika Simiyu, na hapa nawaambia wana ATAPE wote Tanzania, kama mko tayari kutoa mchango wenu ndani ya kanisa kwenye umma, nawakaribisha kwenye mkoa wetu. Nyie chagueni mnataka wilaya gani? Sasa sisi tunajenga barabara ya Lamadi, Bariadi, Maswa, Mwigumbi, Shinyanga. Na barabara nyingine tunajenga Meatu, Makao, Arusha, kwamba ukitoka Bariadi saa 1, saa 5 uko Moshi, saa 5 uko pale Arusha, pale Tanzania Union saa 5. Sasa hizi fursa ATAPE mnaweza mkaendelea kutafakari mpaka zitakapoisha, lakini nawakaribisha hata kesho. Kesho ni Jumapili, mkija Jumatatu kwamba sisi tunataka tujenge, mimi nitawapa eneo bure mjenge. Na mkutano wa Musoma tutajitahidi tuwaletee bidhaa zetu ili mpate hasira ya kutenda. Na mmemwona huyu hapa. Huu ni ushindi hatimaye. Lazima, maneno mazito sana Rabani. Lazima mfanye tafakari, tumeshinda kipi baada ya muda wenu wa uongozi.
Hizi kauli mbiu zote tutazidocument. Hata kama siku hiyo sitakuwa Simiyu. Siku nikialika kauli mbiu moja moja ya mwaka jana, ya mwaka juzi, ya mwaka huu. Lazima tuanze kujifunza kwenye maneno yaende kwenye vitendo. Kama ambavyo unaona Baba Butoke, sasa tunatafuta mgeni wa kuja kwenye hospitali, tunajua project ya hospitali tumemaliza. Narudia, waumini wote wa kanisa la Waadventista wa Sabato kupitia association ya ATAPE na wakaribisha kwenye mkoa wa Simiyu mje kuwekeza wakati wowote, mahali popote. Sio maneno yangu kama Anthony Mtaka. Sisi kama serikali tulikubaliana tunataka tufungue mkoa huu, na tulimwahidi Mheshimiwa Rais tunataka tu transform mkoa mmoja wa kiuchumi kwenye nchi. Tunataka kwenda kwenye uchumi wa kati, lakini sio tuende na Mwanza ile ile, Dar es Salaam ile ile, Mbeya ile ile, Arusha ile ile, Moshi ile ile. Tunataka tuongeze mkoa mmoja wa kiuchumi, lakini mkoa ambao utazalisha bidhaa zote ambazo malighafi zake ziko Tanzania. Kwa hiyo ukiona kwamba hatuna sababu ya kuimport madaftari, njoo kwetu tukupe eneo uweke plant ya kuassemble madaftari. Kwa nini? Kwa sababu madaftari ya Tanzania yanatoka nje. Mtoto wako anaandika daftari imeandikwa Ronaldo, kalamu imeandikwa Messi. Mwisho wa siku anasahau hata jina lako wewe. Kwa hiyo tunasema tunatoa fursa hizo na wakaribisha sana. Lakini la mwisho ni washukuru kwa namna ambavyo mnaunga mkono juhudi za serikali kwenye vitu vyote, ikiwemo vita dhidi ya madawa ya kulevya. Lakini naamini kwamba mnaunga vita dhidi ya ulevi. Sisi ambao hatunywi pombe hatusemi kunywa kiasi, si ndio? Kwa hiyo tunasema tunapiga vita kabisa kabisa ya watu walevi. Tena mnaongea maneno bila hata kupepesa macho. Kanisa, nawapongeza sana kanisa la Waadventista wa Sabato kwa kuendelea kuambia Watanzania ulevi sio dili, hakuna ulevi wa kiasi. Ulevi ni ulevi tu. Sijui mnanielewa? Kwani kuna uzinzi wa kiasi? Kwa nini tuwe na ulevi wa kiasi? Lazima kanisa lisimame, ulevi hapana. Hamna habari ya kunywa kiasi ya wapi? Unakunywa kiasi maji. Lakini nalipongeza kanisa, mambo mengi ambayo mimi naona leo tunafanya kwenye kudhibiti afya zetu. Ukimsoma Ellen G. White ambao leo tunazungumza hapa, huko nyuma watu walikuwa na challenge, oh, Wasabato hawanywi Coca-Cola. Lakini siku hizi watu wameacha tu kunywa soda. Unaweza kumuuliza mtu, kwani wewe Msabato? Akwambia soda ni sumu. Watu wameanza kurudi kwenye vyakula vya asili, lakini ndani ya kanisa sio jambo jipya. Bado nasema labda nina timu yako ya wataaluma, andikeni maandiko kuhusu afya, tuyatafsiri kwa Watanzania wayasome. Nalipongeza kanisa kwa namna ambavyo limesimamia mambo yake mengi. Mmekuwa msaada mkubwa kwenye serikali sana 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 sana. Yote hapa mmeyasema kwenye ufasaha mkubwa. Sisi kama serikali tunaendelea kuunga mkono juhudi za kanisa. Kama nilivyosema, kwenye eneo langu tunawakaribisha, na mahala kokote kanisa inapokelewa, na ndio maana tuna miradi mingi karibu nchi nzima. Nirudie kuwashukuru kwa kunialika, na niendelee kuwaomba viongozi wa kanisa, mshikamano wetu ndani ya kanisa tuuombee sisi kama waumini, lakini na sisi viongozi. Imani inapita kwenye mtihani mkubwa sana. Hata mambo ambayo hukuyadhania kufanyika katika makanisa leo yanaonekana. Hata vituko ambavyo ulizoea kuviona uraiani leo unaviona kwenye makanisa. Tumefika mahala ambako leo kwenye makanisa mengine huko, ili mchungaji aendeshe ibada, polisi wanakaa mlangoni. Hii aibu hii inabidi, nadhani ipo haja.
Ipo hoja na haja. Bahati nzuri na jaji yuko hapa, nadhani atakuwa ni mshauri mzuri kwa viongozi wengi. Ipo hoja na haja ya haya majukwaa ya Kikristo, majukwaa yote ambayo yamejitambulisha kwa Watanzania kwamba ni majukwaa yanayokutanisha viongozi wa dini pamoja, kutafakari mienendo ya viongozi wa madhehebu ya dini. Inafedhehesha nchi. Hata ukienda leo kwenye magazeti ya wiki iliyopita, mchungaji huyu kashindwa kuendesha ibada kwa sababu wenzake wanataka wamtoe kanisani. Yaani tumefika mahala hata kusitiriana kwenye mambo ya kanisa ndani tumeyafanya sasa kila jambo ni jambo la jukwaa. Linafedhehesha nchi. Utaona leo ukienda hata kwenye misamaha ya kodi, ni watu wanatumia mgongo wa makanisa. Yaani imefika mahala sasa hata serikali yenyewe kwenye kusema tuamini kwamba kweli hiki ni cha kanisa, inabidi upate muda wa kujiridhisha. Ni mtu anasema gari la kanisa, kumbe gari la nyumbani kwake. Anaomba kuingiza vifaa vya hospitali, kumbe hospitali yake. Hapana. Haya mambo yanaposhuhudiwa na waumini wetu pale kwenye clearance yanaumiza sana. Yanaumiza sana. Kwa hiyo niombe viongozi wa madhehebu mbalimbali, na kwa sababu pengine na ninyi kwenye majukwaa yale mnaalikwa, hii namna ambayo viongozi wa kanisa wanaanza kujipambanua kwenye skendo, sio tu kwamba zinatikisa imani, na wakati mwingine sio kwamba unafedhehesha kanisa lako, lakini nafika maana wanasema kama dini zenyewe ni hivi, nadhani hizi tuachane nazo. Hapana. Hapana. Samaki mmoja akioza, tunamtoa huyu aliyeoza, tunamtupa kwenye mtaro, sisi tunaendelea. Hawezi wakauza watu wote. Yaani kwamba akitokea mlevi mmoja hapa akaongea mambo yake ya ovyo, ninyi wote hapa ni walevi? Hapana. Kwa hiyo huo ni wito ambao baba askofu na viongozi mlioko hapa ni vizuri tukausimamia. Kanisa la Waadventista wa Sabato, nimezungumza mara nyingi, kuweka mashirikiano na viongozi. Nimefurahi namna ambavyo mmeonyesha ushirikiano wenu na wenzangu wa mkoa wa Mwanza, lakini na maeneo yote ya nchi. Ushirikiano ni jambo la msingi sana, lakini lazima viongozi wa kanisa wawe ni watu ambao ni kimbilio la waumini. Watakimbilia kwa sababu wanakuamini. Mzee Mkapa aliwahi kuzungumza, kuongoza ni kuonyesha njia. Wanakufuata sio kwa sababu una sauti nzuri au sura nzuri, kwa sababu wanakuamini utawavusha. Lazima viongozi wa kanisa msimamie imani hiyo. Kwenye kupotoka, kwa kweli mnatupoteza sana kondoo wenu. Narudia kuishukuru kanisa. Nimejisikia faraja kubwa sana kuja kwenye mkutano huu. Niwaombe radhi sana kwa kuchelewa, lakini wakati wowote, muda wowote, mimi binafsi na familia yangu niko tayari kushirikiana na kanisa. Na nimefurahi kumuona Mheshimiwa DC mstaafu Mama Marieta kwamba bado ana nguvu na anatumia maarifa yake na utumishi wake na hekima zake kulea chombo hiki. Mna watu wenye heshima kubwa sana kwenye umma. Chombo hiki kiwe dira ya kanisa kwa wataaluma na wajasiriamali. Na washukuruni sana. Mungu awabariki katika roho na kweli.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Simiyu Ndugu Anthony Mtaka, kwa niaba ya viongozi wa Kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania na washiriki wake katika nchi nzima ya Tanzania, napenda kukushukuru kwa kukubali kutumia muda wako japo kidogo kuja kuabudu pamoja nasi Jioni hii. Pia napenda kukushukuru kwa kuchukua nafasi yako kukubali kuja kuahirisha rasmi mahubiri haya ya ushindi hatimaye hata hapo baadaye. Nimetumia neno hili kuahirisha hata baadaye kwa makusudi kabisa, kutokana na nasaha zako ambazo umezitoa kwamba kanisa linabidi libadilike, liendelee kuongoza washiriki wake na wananchi kwa ujumla hata kule tunakotegemea kufika. Lengo letu ni ufalme wa mbinguni. Na hivyo mwisho wa mahubiri haya ni mwanzo wa mipango mingine. Ndugu mgeni rasmi, tunashukuru sana kwa nasaha zako nzuri zenye busara na za msingi ambazo umetupatia jioni hii. Ni kweli kwamba kanisa hili limekuwa na taasisi mbalimbali, na labda kweli kama ambavyo umenotice, labda taasisi hizi zimeshindwa kufanya jukumu lake vizuri na kuondoa umaskini baina ya washiriki wake na hata kwa wananchi wa Tanzania. Nasaha hizi tutazichukua na tutazifanyia kazi ili kuona matunda ambayo unayatarajia, matunda ambayo ndiyo yanatarajiwa na viongozi wa nchi yetu. Ndugu mkuu wa mkoa wa Simiyu, tunapata faraja kubwa sana tunaposikia kwenye hotuba yako ukiongea kama mmoja wetu. Wewe ni mmoja wetu anayekufahamu kama ambavyo unatufahamu sisi, lazima awe mmoja wetu. Ndugu mgeni rasmi, nasaha ya kutuhasi kwamba tuandike maandiko kama yale ambayo tunatafsiri kutoka Kiingereza kwa Kiswahili na kuuza, kwamba tuandike yetu ya Kiswahili yaandikwe kwa Kiswahili na kwa Kiingereza na kuuzwa, ni nasaha nzuri. Kanisa la Waadventista wa Sabato lina historia ndefu sana hapa nchini. Lilianza katika milima ya Upare, kuja huku katika mkoa wa Mara na hatimaye kusambaa Shinyanga na Mwanza na hatimaye Mbeya na hata nchi nzima. Hilo linatosha kabisa kueleza historia ya kanisa hili hapa. Historia hii itakapofahamika vizuri itasaidia wengine kukubali ujumbe tulionao. Ndugu mgeni rasmi, tunasikitika pamoja nawe kutambua kwamba kuna viongozi wa makanisa ambao wanashindwa kuwakilisha hadhi za makanisa kama ambavyo inategemewa. Sisi kama kanisa la Waadventista wa Sabato, kama ambavyo uligundua, hatujiingizi kwenye siasa. Tunasapoti viongozi ambao Mungu anawaweka. Tunahusika katika kupiga kura, na Mungu anapochagua, sisi kama kanisa tunawasapoti kwa nia nzima, kwa nia moja. Inasikitisha viongozi wanapojiingiza kwenye siasa na kushindwa hata kuelewana kwenye makanisa yao. Hilo, ndugu mgeni rasmi, huwezi kuliona kwenye kanisa lolote la Waadventista wa Sabato na hasa hapa Tanzania. Tunakuomba uzidi kutuombea tuweze kuwakilisha hilo vizuri. Kwa heshima kuu, ningependa kukuomba mgeni rasmi uchukue salamu zetu za shukrani kwa serikali yako unayoiongoza ya mkoa wa Simiyu. Na pia tunakuomba upitishe shukrani zetu pia kwa uongozi wa serikali jirani mkoa wa Mwanza. Tunatoa shukrani hizi kwa kuwa tunajua jinsi ambavyo serikali hizi mbili za mikoa hii inasapoti kazi yetu ya Mungu katika mikoa hii. Na zaidi ya hapo, ndugu mgeni rasmi, tunakuomba pia Upitishe shukrani zetu kwa mkuu wa serikali kuu ya Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Sisi kama kanisa, kama ambavyo umesikia, kila Jumatatu tuna programu ya kumwombea mtukufu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano John Pombe Magufuli. Kama kanisa tunaahidi kuiunga serikali mkono. Kama kanisa tunaahidi kuwafundisha waumini wetu maadili mema ambayo ndio msingi wa kuweza kutufanikisha kurithi ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni, ndugu mgeni rasmi, unaanzia hapa hapa Tanzania. Tunapokuwa na mahusiano mazuri sisi wenyewe kama waumini, sisi wenyewe kama wananchi na serikali yetu, huo ndio msingi tunaojenga kwa ajili ya maisha ya baadaye. Na kwa hivyo basi, ndugu mgeni rasmi, tunakuomba utuchukulie salamu zetu za shukrani kwa rais kwa nafasi ambayo serikali yake ilitupatia kuweza kufungua vituo vingi ambavyo vimekuwa vikionyesha mahubiri haya moja kwa moja katika nchi nzima ya Tanzania. Kwa uongozi huo tunamshukuru Mungu, na kwa hilo tunaamini kwamba Mungu atazidi kumbariki. Yeye ni mmoja wa wale ambao walisaidia kufanikisha mahubiri haya kusikika, kwa kuwa kama rais angesema hakuna ruhusa kuonyesha nchini hapa, kusingekuwa na uwezekano wowote. Na hivyo tunamshukuru na tunaomba kwamba Mwenyezi Mungu azidi kumpatia afya njema, azidi kumtumia katika kueneza neno lake hapa katika nchi yetu. Tunatambua vita ambavyo anapigana navyo, kama ambavyo umesema, madawa ya kulevya na madawa ambayo hayafai kwa matumizi ya binadamu, lakini anatumika kuharibu afya za vijana wetu. Kama kanisa, ulisema vizuri kwamba hatusemi ulevi wa kiasi, tunapinga ulevi kabisa. Muumini kamili wa kanisa la Waadventista wa Sabato hanywi pombe. Tunashukuru kwa hilo kwamba waumini wetu wengi wanalifahamu hilo na wanalitekeleza kwa moyo mkunjufu. Hivyo tunamwombea Mheshimiwa Rais na tunaomba kwamba azidi kutusapoti tunapomsapoti kazi hii, katika kazi hii. Tunajua kazi anayoifanya ni kazi ambayo Mwenyezi Mungu amempatia ili aweze kuifanya kwa ajili ya wananchi wa nchi hii. Na kwa hivyo basi, naomba nimkaribishe Mchungaji Swita na Mchungaji Butoke waweze kukuombea. Karibu hapa mbele ili tuweze kupata maombi ya pekee kwa ajili yako wewe na serikali yako. Karibu mgeni rasmi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya chama cha ATAPE katika nchi ya Tanzania na kwa niaba ya kanisa la Mabatini na kwa niaba ya waumini wote, kabla hatujafanya huduma ya ombi maalum, ndugu mgeni rasmi, tuna zawadi kidogo, kumbukumbu ya mkutano huu. Na hivyo basi nimkaribishe Mama Marieta, mkuu wa wilaya mstaafu, pamoja na kundi lake waweze kuleta zawadi hiyo. Na wanapofanya hivyo, kwa sababu ya muda tulionao, niombe wale wote ambao mlikuwa mmekaa na mgeni rasmi mje hapa. Karibuni kiti cha mbele hicho. Karibuni hapa tuweze kuukomboa wakati. Tutatoa zawadi kwa mgeni rasmi. Tukishamaliza tutaimba wimbo, na baada ya kuimba wimbo tutapata ombi maalum. Karibu.
Bwana ni mwema na wakati wote. Mwanza 2017, ushindi hatimaye. Kwa niaba ya kanisa la Mabatini, kanisa la Waadventista wa Sabato South Nyanza na ATAPE kwa ujumla, na kwa niaba yangu mimi mwenyewe, Napenda nichukue nafasi hii kukuzawadia zawadi ndogo tu, nikiamini utafanya yafuatayo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Simiyu, ndugu Anthony Mtaka, naomba upokee zawadi hii kwanza. Unajua, ninafahamu ulivyo. Tuliwahi kukimbiza mwenge wote. Ni kati ya wanangu wapendwa. Naomba uchukue hiki kifurushi kutoka kwa huyu mama. Halafu kisha soma utanirejeshea ulichosoma. Hiyo ni zawadi yako na familia. Lakini ninajua una mkamwana wangu. Huyo naye sitamsahau leo. Naomba upendo. Hiyo ni zawadi ya Mama Helen. Kwa ujumla, Mheshimiwa, tunafurahi sana kuwa pamoja nawe na umetuheshimu sana. Nikiangalia ule mzunguko uliokuwa nao na ukamudu kufika hapa jioni hii, ni heshima na kututhamini. Mungu akubariki mwanangu. Asante.
Fredi, karibu kwa wimbo na timu yako.
Basi kwa namna pekee ni waombe wote tusimame na tutaimba kwa pamoja wimbo namba 50, beti la kwanza na la pili na la mwisho. Mungu nawe nanyi daima. Wakati huo kwaya Maswa njoni mtu backup tunapoimba huu wimbo wa pekee, wimbo wetu wa mwisho katika mkutano wetu huu. Kiongozi wetu wa kinanda, tafadhali tupatie key.
Mungu nawe nanyi daima, hata tuonane ya pili.
Mungu awe nanyi daima, hata tuonane Chorus tena. Hata tuonane huko juu, hata tuonane tena kwake. Oh, hata tuonane huko juu. Mungu awe nanyi daima. Oh, Mungu awe nanyi daima.
Hapo ulipo, ninakualika kuinamisha uso wako ukifumba macho, tumuulize Baba yetu baraka zake. Mfalme wetu na Baba yetu unayeishi mbinguni, kama ulivyotamka kwa neno lako vitu vikawa, ndivyo ulivyotamka kwa neno lako mahubiri ya ushindi hatimaye yakawepo. Kwa mamlaka yako yalianza ile tarehe maalum kama ilivyokusudiwa. Na leo Baba, tunashukuru sana kwa namna ambavyo mamlaka yako tena yametamka mikutano hii iweze kuahirishwa. Tungetumia lugha gani zaidi ya kusema asante kwa yote ambayo umetutendea? Ni ukweli kabisa, bila kujali mapungufu ambayo yamejitokeza ya kibinadamu, bado mkono wako ulikuwa unashikilia. Bila kujali afya za wengine zilizokuwa dhaifu wakati walipohitajika kutoa huduma, bado Mungu wetu mkono wako ulishikilia. Na tunakushukuru ya kwamba hata safari ya Mheshimiwa Anthony Mtaka, mkuu wa mkoa wa Simiyu, ilipoonekana kuleta utata, bado mkono wako ulishikilia, na leo jioni hii au usiku huu tuko pamoja naye akitufungia mkutano kama kiongozi wa kiserikali, akiwakilisha mamlaka ya mbingu ambayo najua imekwisha kutamka na kuweka alama ya kupongeza. Baba, asante na udumu kuitwa Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Ninakualika Baba kwa namna ya pekee, tukiwa tumefika mahali ambako twaweza kuliweka jiwe la mtawanyiko, kitu ambacho kila mmoja sasa atakwenda kwake. Ninakualika Baba, utembee na timu ya ATAPE mahali popote miguu yao itakapokwenda, kama ilivyokuwa kwa Joshua, ardhi hiyo na iwe mali yao, wakitenda na kuenenda sawa sawa na neno lako. Ninaelewa kinyume cha hapo, Waisraeli walishindwa kuingia Kanani, wale walioondoka Misri, akabakia Joshua na Caleb na wengine wachache ambao walianzia safari jangwani. Ninawaombea ATAPE kwa namna yoyote ile, wasije wakakengeuka na kuliacha neno lako, wasije wakauza uadilifu wao kwa gharama iwayo yote ile, hata kama ni kwa sababu ya kumpendezesha mwanadamu awaye yote, wasiuze uadilifu ambao umewakabidhi. Na wakitenda hivyo, ahadi yako itatimia kwao. Mahali popote miguu yao itakapokanyaga, ardhi hiyo wamepewa. Miguu yao ikikanyaga mkoa wa Simiyu kwa ahadi ya mkuu wa mkoa, baraka zitaandamana pamoja nao. Wakikanyaga miguu yao mkoa wa Mwanza na kwingineko Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania, baraka zako zitaandamana pamoja nao. Na sasa Baba, wafanye kufanya mapinduzi ya kiimani, mapinduzi ya kiuchumi, mapinduzi ya kitaaluma kama ambavyo tumeaswa usiku wa leo. Naombea waumini wengine wote, kila mmoja atakapokuwa akiondoka kwenda kwao kwao, Baba tembea na kila mmoja wao.
Kuna kwaya ambazo zimefika mahali hapa, wanakwaya hawa watahitaji kuondoka kwenda mahali mbalimbali. Baba, ninawaombea, tembea pamoja nao, adui asipate nafasi ya kujitukuza. Ninaombea wachungaji ambao wameshikilia mikono yao kama ile ya Haruni juu, wakihakikisha ya kwamba wahubiri wetu wanaendelea kwa sababu ya maombi yao, wakishirikiana na waumini wengine kote duniani na hususan Tanzania na hususan South Nyanza Conference, nikishuka kanisa la Mabatini. Wachungaji hawa uwabariki, gusa mikono yao na midomo yao ikaendelee kutamka baraka. Ninawaombea wahubiri, Mchungaji Mbaga pamoja na Mchungaji Semba. Ni vijana ambao umewainua katika karne ya 21 kusimama kama ulivyowainua kina John Wycliffe miaka ile ya zamani, wakati ulimwengu ulikuwa unapotoka na kuacha neno lako. Vijana hao umewainua wazungumze. Ninawaombea baraka, bariki nyumba zao, na ninaomba Baba, pale ulipokusudia kuwafikisha wafikishe, maana hakuna atakayewazuia. Kanisa lako lina viongozi ambao wanaongoza kazi, na katika mikutano hii wamewakilishwa na viongozi kule kusini, Mzee Manongi pamoja na timu yote, kaskazini Mzee Matiku pamoja na timu yote. Hawa nao Baba tunawaombea, tunawaombea. Nawaombea Baba, hata safari zao zikapokee baraka. Kumbuka uongozi wa kanisa katika South Nyanza Conference, Mchungaji Butoke na wakurugenzi wote na timu yote kwa ujumla. Tunao mtihani mgumu kurejesha maadili na kufanya imani idumu. Ni mzigo ambao tunao na tunaamini tunao. Tusaidie mtumishi wako Butoke kusimamia zamu yake, na kwa maneno yako yakipitia kinywani mwake, jina lako likapate kuinuliwa katika conference hii. Na sasa Baba, tumefika wakati ambapo tutatawanyika. Mgeni wetu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameona vema, ametupatia heshima kubwa, na wewe umeongoza ratiba yake mpaka amekuwa pamoja nasi. Ninamwombea sasa kwa namna ya pekee, Baba ukambariki, ikumbuke nyumba yake, kumbuka watoto wake, kumbuka familia yake kwa ujumla, lakini kumbuka njozi alizo nazo, mipango aliyo nayo kwa ajili ya mkoa wa Simiyu, ili hata ikatokea akahama mahali pale, aache alama ambazo hazitasahaulika. Lakini si kwa Simiyu tu, mahali popote utakapomweka katika taifa hili la Tanzania aweze kuacha alama. Ni kijana aliye na ubongo mpevu, msaidie Mungu wetu, anakuheshimu na hata kauli zake katika hotuba yake zinaonesha ni mwinjilisti ambaye umemtuma kama akina Daniel. Ninaomba Baba na kumwombea, msaidie kusimamia uadilifu, asije akauuza kwa gharama iwayo yote ile. Kama Danieli asimame. Wakati mwingine waaminifu wanaposimama wanapelekwa kwenye matundu ya simba. Akienda kwenye tundu la simba, kama hautakubali hilo tundu la simba liwe kaburi, mwinue atoke humo. Kwa kuwa umetupatia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Rais Daktari John Pombe Magufuli, tunamwombea umbariki. Na baada ya kusema haya, neema yako iandamane pamoja nasi, ushirika wa Roho Mtakatifu uwe na sisi sote tangu sasa na hata milele. Maana tumeomba katika jina lenye mamlaka la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina.